E bana, mambo vipi? Heri ya mwaka mpya. Mwaka mpya umeingia na mambo mapya. Ngale Sports tumekuja kwa kasi kubwa sana. Karibu sana kwenye Ngale Sports, na leo tuzungumzie kile ambacho kinaendelea kwenye michuano ya Mapinduzi, lakini kuhusiana na timu ya Simba, Simba Sports Club imecheza mchezo wa kwanza wa Mapinduzi dhidi ya Mwembe Makumbi na wameshinda goli 1-0, goli ambalo limefungwa na kiungo fundi Starboy Mohamed Bajaber ama Mohamed Bajaber. Amekuwa na mwendelezo mzuri. Mchezo wa mwisho ama mchezo wa kwanza kati anacheza na Simba, ile mechi official kabisa, alifunga goli, aliingia tu mpira wake wa kwanza ikawa goli na ligi ikasimamia hapo, na alivyorejea kwenye Mapinduzi amefunga goli, japo goli limekuwa na mambo mengi sana kuzungumzia, lakini mimi sipo kulizungumzia hilo goli. Tunaizungumzia Simba kwenye kipindi hiki cha usajili na kile ambacho matarajio ya kocha Steve Barker kwenye benchi la ufundi na yale ambayo yanazungumzwa kuhusiana na wao. Kwanza kabisa ni ngumu kuizungumzia Simba Sports Club kwenye engo ya kwamba imecheza hivyo imecheza vile chini ya kocha Steve Barker kwa mara ya kwanza kwenye mchezo dhidi ya Mwembe Makumbi, na sababu ni moja tu. Sababu kubwa ni namna gani ambavyo muda ni mchache, lakini pia kikosi cha Simba hakijatimia. Wapo nyota ambao pengine kipindi cha mazoezi hawakuwepo ama hawakuwa kwenye kikosi cha Simba kwa muda wote ambao kocha alikuwa anafanya nao mazoezi, kwa wachezaji ambao walikuwa kwenye mapumziko baada ya kutoka majukumu yao ya timu za taifa ambazo zilikuwa kwenye michuano ya AFCON na mazingira mengine, lakini pia namna ambavyo kocha Steve Barker analazimika kufanya mazoezi ya kwenye hiyo michuano ya Mapinduzi, kufanya mazoezi kuelekea ligi kuu bila baadhi ya nyota kwa michezo isiyopungua mitano. Kwa mfano eneo la kushambulia, Jonathan Sowah hayupo kwenye kikosi ama atakosekana kwa hizo mechi, lakini pia Alassane Kante atakosekana kwenye hizo mechi. Ni miongoni mwa wachezaji muhimu ambao kocha Steve Barker isivyo bahati anaingia kwenye kikosi cha Simba akiwa ana uhitaji wa hao nyota, lakini hatakuwa nao kwenye mechi za awali kwenye ligi kuu, lakini hao nyota anaweza kuwatumia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba ana presha kubwa sana kwa sababu michezo miwili iliyopita hajapata ushindi, amepoteza michezo yote miwili akiwa na nyakati ngumu zaidi kwenye mechi ambazo amecheza. Ni moja ya nyakati ngumu ambazo kocha Steve Barker anajiunga na Simba ikiwa kwenye presha kubwa sana. Sasa tuwatazame Simba kwenye hiyo engo na hichi kipindi ambacho wanajitahidi kuboresha baadhi ya vitu. Kwanza kabisa kwenye dirisha la usajili, ukiangalia yanazungumzwa mengi sana kuhusiana na baadhi ya nyota ambao waliwahi kucheza Simba na wale ambao hawakuwahi kucheza Simba hapo kabla. Kwa mfano eneo la ulinzi la Simba, changamoto kubwa walionayo majeraha ya Abdulrazak Hamza, lakini wakati michuano ama ligi kuu inakwenda kusimama alionekana kuchechemea kidogo Rushine De Reuck. Kwa hiyo unaona hapo ni pressure kubwa kiasi gani, na mabeki ambao wamebakia ni Wilson Nangu, Chamou Karaboue ndo mabeki ambao wamekuwa wakitegemewa sana kwenda kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Simba ni kama vile wamelazimika ama wanalazimika kwenda kutafuta beki mwingine kama nyongeza, kama hawa wawili watakuwa na nyakati ngumu zaidi katika michezo ambayo inafuata mbeleni ama katika siku za usoni. Kwa upande wa Simba ametajwa Anthony Trabi, watu wengi wame Trabita yule aliyepita ASEC Mimosas, amepita pia ama Singida Black Stars, anatajwa sana kwenye eneo hilo la ulinzi. Lakini eneo lingine ni eneo la walinda mlango. Eneo la mlinda mlango ameumia Musa Kamara, ameumia Yakubu Suleiman Ali kwenye hilo eneo. Unategemea Simba wafanye maboresho ama wampe airtime ama muda mwingi wa kucheza, game time ya kucheza kwa muda mrefu. Hapa namzungumzia Hussein Abel ambaye yeye amepita katika baadhi ya timu akiwa na nyakati bora sana. Hapo unazungumzia Tanzania Prisons, unazungumzia KMC, alikuwa na wakati mzuri. Isivyo bahati amejiunga na Simba, hakupata nafasi ya moja kwa moja kwenda kupata kuingia kikosi cha kwanza kutokana na aina ya magolikipa ambao aliwakuta na kile ambacho kilitokea. Kwa mfano alimkuta yule Ayoub Lakred, lakini pia Musa Kamara yeye ndo alimkuta, lakini pia alikuwepo Ali Salim. Kwa challenge ilikuwa kubwa sana, lakini haimaanishi kwamba ni kocha I mean, ni mlinda mlango ama golikipa mbaya. Kwa hiyo ipo haja na nimemuona kwenye Mapinduzi amedaka, na hivyo anatakiwa kupewa nafasi ili kuwa na wakati bora kipindi hichi ambacho wale magolikipa wengine ambao walikuwa wanapewa nafasi ya kuanza mara kwa mara au moja kwa moja wanavyokuwa wamekosekana. Mbali na eneo la ulinzi, kwa maana golikipa na eneo la walinzi wakati wale wawili, eneo lingine ambalo linatajwa kuzungumzwa sana ni Simba Sports Club ya Dar es Salaam Tanzania kuhitaji ama kutaka kumrejesha Clatous Chama. Watu wengi wamezungumza sana hilo. Kuna maswali mengi pia ya kujiuliza kuhusiana na Chama kurejea kwenye kikosi cha Simba. Swali la msingi ni kweli sokoni hakuna kiungo wa kariba ya Clatous Chama? Timu ya maskauti ya Simba imeshindwa kupata mchezaji mwenye sifa ama karakta za kukaribiana Chama, kwa sababu kila mtu ana kipawa chake, lakini kila mtu ana ubora na udhaifu wake. Ameshindwa kupata mchezaji wa namna hiyo. Hili ni swali ambalo ni swali common ambalo jibu lake limetafutwa kwa muda mrefu halijawahi kupatikana. Hapa nazungumzia zile nyakati ambazo Simba walitamani kuachana na Chama lakini walishindwa kwa sababu kuto kupata mchezaji bora ama mzuri kama yeye. Tuelewane kitu kimoja. Chama si mchezaji mbaya. Chama ni miongoni mwa nyota bora kuwahi kuwashuhudia kwenye bara la Afrika akiwa na wakati mzuri katika eneo la viungo washambuliaji. Lakini kama Simba wanamsajili Chama, wanamrudisha Chama kutokea Singida Black Stars, swali ni dogo sana, ni dogo tu. Kwa project ipi? Ya muda mfupi ama ya muda mrefu? Kwa sababu Simba wapo kwenye kipindi ambacho wanaitengeneza timu yao yenye project ya muda mrefu. Ndio maana wachezaji ambao wanawachukua tangu msimu uliopita ni wale wenye wastani wa umri usiozidi miaka 25 ili wakae kwa muda mrefu kwenye timu yao. Kaangalia hao akina Ahoua na wale akina Augustine Okejepha wakati wanaingia hapo, au akina Alassane Kante, wastani wa umri wao umekuwa ni hicho kipengele, wamecheza sana hapo. Toka hapo rudi kuangalia mazingira ya kikosi cha Simba yanataka nini? Yanataka mchezaji ambaye atadumu kwa muda mrefu kwenye timu akiwa anaendelea kukomaa na kuboresha na kufanya timu iwe bora, au mchezaji ambaye amekomaa anaweza kuwapa result oriented ama matokeo ya moja kwa moja ya hapo papo kwa papo, kwamba ameingia uwanjani msimu huu amezima, amepata kile alichokuwa anakihitaji, maisha mengine yanaendelea. Sasa ukisema kama Simba wanamsajili Chama kwa project ya muda mfupi, it's okay, yani ni sahihi. Lakini kama anamchukua kwa project ya muda mrefu, kwa umri wa Chama kwa sasa umri unaendelea kumtupa mkono, kuna muda utalazimika kuongeza ama kubadilisha mtindo wa kucheza ili Chama aweze kuingia kwenye timu kwenye mazingira yafuatayo. Kwanza, yeye usaidizi wake kimbinu pale ambapo timu inapoteza mpira si mzuri kwenye kukaba. Ni mzuri timu iko inakwenda kushambulia, hiyo kasi anayo ya kufanya maamuzi. Simba inakosa kiungo yule wa mnyumbulifu, kiungo ambaye anaweza kufanya kazi kubwa ya kulainisha na kutengeneza nafasi ikawa nafasi rahisi zaidi kwa nyota ambao Simba wapo. Chama anaweza kufanya hiyo kazi. Changamoto ni kwamba umri na energy yake ambayo anakwenda kupungua. Kwa hiyo maswali ni mawili tu. Project ya muda gani? Muda mrefu ama muda mfupi? Hiko ni kipengele cha Chama. Ameonekana Inonga anatajwa hapo kurejea Simba na baadhi ya nyota wengine ambao wamewahi kupita kina Miquissone, lakini sana sana hapa kwa Clatous Chama haiondoi ukweli na uhalisia kwamba Chama ni miongoni mwa nyota bora kuwahi kucheza ligi ya Tanzania, lakini pia kuwahi kutumikia Simba Sports Club kwa kiwango kizuri ama kiwango kikubwa sana ambacho kila mchezaji ama kila timu inatamani kuwa na mchezaji wa aina ya Chama kwenye timu yake. Angalia hata faida ambazo aliwapa ama anawapa Singida Black Stars kwenye hata ile michuano ya CECAFA Kagame Cup ambayo ilifanyika hapa hapa Dar es Salaam. Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao walichagiza kwa asilimia 80 mpaka 90 Singida kuchukua ama kutoa ule ubingwa wa CECAFA. Kwa hiyo ni mmoja ya mchezaji mzuri, anaweza kuiofa Simba kitu fulani ama kitu kikubwa, lakini je, atadumu kwa muda gani ama project yake itakuwa ya muda gani? Lakini swali lingine, zile changamoto ambazo ziliwafanya Simba kuachana na Chama na zile changamoto ambazo ziliwafanya Simba kusema sasa imetosha kwa Chama zitakuwa zimetatuliwa?
Zitakuwa zimeboreshwa? Kwa sababu sio tu swala la kumsajili mchezaji, sio swala la mchezaji anajua tamaduni za timu, ni swala la mliposhindwana mwanzo mmerekebisha, ama kile ulichokiona mwanzo hawezi kukupa sasa hivi anaweza kukupa. Kuna Jean Charles Ahoua kwenye kikosi cha Simba. Yes, ana madhaifu yake, hana wakati mzuri, ajitazama zaidi yeye, namba zake ni bora kuliko akiwa na timu, lakini kwa namna kama wangepata ama wangekuwa na wakati mzuri, kocha angemtengeneza na kumtengenezea mazingira ya kumlisha vitu vingi sana, kumwongezea ukomavu, huenda angekuwa na wakati bora zaidi. Isivyo bahati, tetesi ni nyingi pia kuhusiana na Ahoua ambaye yeye anatajwa kuhitajika na baadhi ya timu huko kaskazini, kwa maana ya timu ambazo zinatoka ukanda ule wa Waarabu, ukanda wa UNAF. Kwa hiyo lolote laweza kutokea. Nadhani ni moja ya nyakati ngumu za kufanya maamuzi kwa upande wa Simba kwenye hilo eneo. Ni ukirudi kwa upande wa baadhi ya nyota wengine, kwa mfano Kibu Denis, ni muda wake sasa kurejea kwenye timu. Huyo Mohamed Bajaber ambaye amefunga goli dhidi ya Mwembe Makumbi, amekuwa na nyakati ambazo nasema kutokana na nature na kukaa muda mrefu nje, anahitaji muda mwingi wa kuseto na kujitengenezea mazingira. Kwa tofauti kubwa sana kati ya yeye na baadhi ya nyota wengine ambao wapo katika eneo la viungo washambuliaji. Ukimwangalia Bajaber kwanza, mpira wake wa mwisho ni hatari sana. Anaonekana ni finisher mzuri hata kama sio mshambuliaji kamili, yani mshambuliaji namba 9. Mechi mbili ambazo tumemuona Bajaber kwa dakika chache amekuwa na wakati bora sana. Nidhani kama atapata muda mwingi wa kuwa fit, Simba anaweza kunufaika naye kwa sababu mchezaji ambaye anaonekana hana mambo mengi inapokuja swala la kulitazama goli. Ni mmoja mchezaji ambaye ana wakati mzuri sana. Ile hali ya uzito na changamoto nyingine akiwa anakimbia, nadhani anaweza kuirekebisha katika kipindi hichi ambacho timu inaendelea kufanya maandalizi na maboresho kurejea kwenye ligi kuu. Utofauti wa yeye labda na Kibu, yeye ni finisher kwamba akikutana lango la timu pinzani amekuwa na wastani ama amekuwa na wakati mzuri sana. Kasi yuko nayo, lakini sio ile ambayo watu wengi pengine tulitegemea kumuona iko nayo, lakini swala la kumalizia ama umaliziaji inamfanya yeye kuwa bora kuliko nyota wengine ambao wapo kwenye kikosi cha Simba. Hii ni Ngale Sports, usisahau kusubscribe.